Tunakabiliwa na changamoto nyingi sana kama taifa, lakini nadhani moja ya changamoto ambayo inahitaji attention ya haraka kuliko tunavyowaza ni maisha ya anasa ya viongozi wa umma. Ofisi za umma Tanzania zimegeuka kuwa majukwaa ya kufanyiana tambo za utajiri. Now, hii ni hatari sana kwa sababu anayeumizwa na hizi tambo za utajiri na haya maisha ya anasa ni Mtanzania wa kawaida ambaye analazimika kusacrifice maisha yake ili viongozi wake waishi maisha ya anasa. China hawakuwa wajinga, waliweka sheria ya kukataza viongozi kuishi maisha ya anasa, biashara ya kutembea na misafara ya magari mengi, sijui magari ya gharama, kuvaa vitu vya gharama. China ni marufuku. Kwa nini? Kwa sababu viongozi wa umma wanapaswa kureflect maisha ya watu wanaowaongoza. Haiwezekani kiongozi wa umma akaishi akaonyesha kwamba anaishi kama malaika huku anaowaongoza wanaishi kama mashetani. Haiwezekani. Lakini Tanzania hili jambo ni kawaida kabisa, na ni bahati mbaya sana kwamba hata sisi wananchi tunashiriki kulirudufisha, tunalikawaidisha, tunalinormalize na kulifanya na tumeifanya maisha ya anasa yaonekane kama vile ni haki ya viongozi wa umma. Kwa mfano, leo nimeona picha ya waziri wa afya Mchengerwa ambaye ni mkwe wa rais akipeleka bajeti ya Wizara ya Afya bungeni. Mkononi amebeba mkoba wa Louis Vuitton unaouzwa sio chini ya milioni 15. Nao nikukumbushe tu, huyu ni kiongozi wa Wizara ya Afya katika moja ya mataifa maskini zaidi duniani, ambao jana tu mama mjamzito ameambiwa na kiongozi wa umma kwamba kama hauwezi kununua glove ya kujifungulia, rudi nyumbani ukapasuliwe na mme wako. Hili ndio taifa ambalo kiongozi wake anaenda anawasilisha bajeti bungeni na mkoba wa Louis Vuitton wa milioni 15 plus. Now, sitaki kumsema Mchengerwa peke yake. Hii ni tabia ya kawaida. Mwaka jana tulimuona waziri wa fedha akipeleka bajeti bungeni na msafara wa V8, gari za milioni 600 600 kwenye taifa ambalo zaidi ya nusu ya watu wake wako chini ya mstari wa kimataifa wa umaskini. Tujaribu kulitafakari hili jambo. Mwaka jana TAMISEMI wametumia bilioni 15.8 kununulia viongozi wachache kabisa magari ya kutembelea. Bilioni 15.8. Viongozi 70 sijui 60, bilioni 15.8. Taifa maskini duniani ambalo mpaka neti za mbu bado linategemea Bill Gates aje alipe msaada. Na hii ni tabia ambayo inakuwa modeled na kiongozi mkuu wa nchi peke yake, Rais Samia. Siku moja niliwahi kuzungumzia maisha ya anasa ya Rais Samia mwenyewe baada ya kuona saa aliyokuwa ameivaa mkononi. Rais amevaa saa ya inayouzwa zaidi ya milioni 120 za Kitanzania, amevaa mkononi. Wakati huo pale Mwenge, Dar es Salaam, sio Matombo au Madongo kuinama, Mwenge Dar es Salaam pale kuna shule ya msingi ambayo Clouds walituonyesha watoto wanakaa chini, hawana madawati, darasa limepasuka pasuka, yani ni hatari. Darasa moja kwa mujibu wa serikali linatengenezwa kwa gharama ya shilingi milioni 25. Rais anavaa saa ya milioni 120, madarasa matano mkononi. Rais wa nchi, nchi maskini, rais anavaa saa yenye gharama ya madarasa matano mkononi. Jaribu kutafakari hili jambo. Watendaji wake ndo hao sasa, kina Mchengerwa. Kila mmoja anataka kuflex utajiri, suti ya gharama branded, mikoba ya gharama branded, viatu vya gharama ya ajabu branded. Hapo hapo anatembelea gari ya mamilioni ya pesa, hana hata ukienda ofisini ya nini. Ni maisha ya anasa kuliko kawaida kwa taifa maskini kama Tanzania. Anayeumizwa na haya matumizi ni mwananchi wa kawaida, kwa sababu Kama wanavyosemaga wachumi, waste not want not. Kila shilingi inayotumika kugharamia hizi anasa ni shilingi ambayo haitumiki kugharamia maendeleo ya umma. Huu ndo uhalisia, ndo uhalisia uliopo. Tunapaswa kulia na kusononeka kwa hili jambo ambalo linaendelea leo. Nimemsikia mbunge ambaye analipwa mamilioni ya pesa, malipo ya ajabu kuliko kawaida, milioni 500 analipwa kwa mwaka, bado analalamika kwamba wazazi wake wanatakiwa pia wawe included kwenye bima premium anaolipiwa na umma wa Tanzania on top of hizo milioni 500 anazolipwa. Anasema kwamba haitoshi, wazazi wake pia wawekwe kwenye hiyo bima. Think about this. Anayegharamia haya yote nani? Ni wewe, ni mimi, ni mtoto wako ambaye analazimika kukalia jiwe kwa sababu serikali haina pesa ya kusupply dawati. Ni mtoto wako ambaye analazimika kunya kwenye vichaka pale shuleni kwa sababu serikali haina pesa ya kumtengenezea tundu la choo. Think about this. Ni mtoto wako ambaye analazimika kusacrifice future yake kwa kukosa elimu kwa sababu serikali imeshindwa kuajiri walimu. Mshahara wa mwalimu sasa hivi kwa mfano, base ile ya kawaida kabisa, basic salary ya kawaida kabisa ni 700,000. Mwaka mzima mshahara wa mwalimu hauzidi milioni 8 na laki 4. Rais amevaa saa ya milioni 120. Hii saa pekee ilikuwa na uwezo wa kuajiri walimu 20. Pale Geita leo kuna shule ambayo mwalimu mmoja anafundisha wanafunzi 200. Shule ina wanafunzi 2,000 sijui na 600, lakini ina walimu 14 tu pale Geita leo. Kwa nini? Kwa sababu pesa ya kugharamia haya mambo ndiyo inayotumika kugharamia maisha ya anasa ya viongozi. Na kama kiongozi mkuu anavaa saa ya milioni 120, ni dhahiri kwamba msaidizi wake waziri naye atataka kufanya jambo la aina hiyo hiyo. Tumeona mfano kwenye bajeti ya TAMISEMI mwaka jana, mkuu wa mkoa ananunuliwa gari ya milioni 640. Katibu tawala wa mkoa ambaye ni msaidizi wa mkuu wa mkoa naye anataka kutembelea, naye ananunuliwa gari ya milioni 640 kwa sababu ana hadhi hiyo. Mkuu wa wilaya naye anabidi anunuliwe gari ya milioni 300. Hawa hawawezi kukaa kwenye nyumba ya milioni 20, milioni 30. No, nyumba lazima iendane na thamani ya gari. Kwa hiyo ndio maana unakuta kwenye budget inatengwa milioni 500 kukarabati nyumba ya mkuu wa wilaya, kukarabati nyumba ya mkuu wa mkoa. Kwa nini? Kwa sababu inabidi waishi maisha ya anasa yanayoendana na hadhi zao. Ajabu ni kwamba Mtanzania ambaye mtoto wake anakaa chini leo darasani anasimama anakuambia kwamba kwa hiyo ulitaka rais avae saa ya shilingi ngapi? Ulitaka rais avae saa ya shilingi 5,000? Ulitaka rais avae saa ya shilingi 2,000? Ulitaka waziri abebe mkoba wa shilingi 3,000? Ni nini haswa kinachokufanya uamini kwamba kwa sababu yeye ni kiongozi anapaswa kuishi maisha ya gharama kiasi hiki kwa fedha yako? Ni nini haswa kinachokuaminisha hili jambo, eh? Ni nini haswa kinachokufanya uamini kwamba ni haki kwa kiongozi wa umma kutumia pesa nyingi kiasi hiki kununua gari ya kutembelea tu, wakati wewe mtoto wako amekosa darasa? Ni nini hasa, eh? Milioni 640 inayotumika kumnunulia kiongozi mmoja tu gari ya kutembelea ni madarasa 26. Think about this, madarasa 26 hayatajengwa. Kwa nini? Kwa sababu pesa ya kujenga haya madarasa ndiyo inayotumika kugharamia anasa za hawa viongozi, kwa sababu wewe na mimi tunashiriki kuhalalisha haya mambo, tunashiriki kusema kwamba kwa hiyo ulitaka rais avae saa ya shilingi ngapi? Anapaswa kuishi maisha yanayoendana na uhalisia wa watu wanaoongoza. Haiwezekani, sio kawaida hata kidogo kwa kiongozi wa taifa maskini kama Tanzania kuishi maisha sawa na kiongozi wa taifa kama Marekani. Haiwezekani, hili sio jambo la kawaida, sio jambo la kawaida hata kidogo.
Hata China, hao ambao wanatukopesha leo, hao ambao juzi tu wametusamee deni, tunaomba misaada kila kukicha, viongozi wao hawaishi maisha ya aina hiyo. Nimeeleza pale mwanzo, kuna sheria China inayokataza viongozi kuishi anasa za aina hii. Leo waziri kwa mfano kama Makonda unamuona anatoka na flex na gari ya milioni 750, just like that. Hakuna hata ile hofu kwamba aisee, mimi ni kiongozi wa umma katika taifa maskini kuliko kawaida. Hakuna hata hiyo hofu. Hii ni changamoto ambayo tunapaswa kukabiliana nayo. Na fikiria tu hivi, fikiria tu hivi, fikiria kuna viongozi wangapi serikalini, kuanzia mawaziri wote, manaibu waziri wote, makatibu wa wizara wote, wakuu wa mikoa wote, makatibu tawala wa mikoa wote. Imagine tu hawa wote, kila mmoja anataka aendeshe gari ya milioni 640. Mwaka 2022 waziri wa fedha Mwigulu Nchemba alisema wazi bungeni kwamba serikali inatumia trilioni 1 kila mwaka kugharamia magari ya viongozi. Kila mwaka. Haya ni magari tu, hatujazungumzia mengine yote. Now, kama kiongozi anataka kutembelea magari ya gharama kiasi hiki, maana yake atahitaji kuvaa saa ya gharama kiasi hicho, atahitaji kuvaa viatu vya gharama kiasi hicho, atahitaji kuvaa suti ya gharama kiasi hicho, atahitaji kuvaa vito, mikufu, sijui bangili na kadhalika, pete za gharama kiasi hicho. Ofisini kwake pia atahitaji kuwa na mazingira ya ofisi yanayo reflect huo utajiri. Atahitaji kuwa na meza ya gharama, atahitaji kuwa na kompyuta ya gharama, atahitaji kuwa sijui na nini, furniture za gharama, kwa sababu ni lazima mazingira yaendane na huo utajiri ambao na hiyo hadhi ambayo tumemvika. Hii pesa inatoka wapi? Hii pesa inatoka kwenye mfuko wako wewe na mimi. Think about this. Tuna mamilioni ya vijana huko mtaani hawana ajira mpaka leo. Hawana ajira kwa sababu hakuna fedha ya kuwekeza katika miradi ya maendeleo ya vijana. Hakuna fedha za kuwekeza katika kujenga incubators ili kulea vipaji vya vijana, kesho kesho kutwa waweze kujiajiri. Leo shule zetu hazina kabisa vifaa vya michezo, michezo ambayo inatoa ajira kwa maelfu ya vijana duniani sasa hivi ni anasa Tanzania. Hakuna shule yoyote Tanzania ambayo inaweza ikasimama leo ikasema kwamba ina vifaa vya michezo. Hakuna. Utakuta kuna kauwanja tu kako pale ambako vijana wanaenda kucheza sasi zile mpira wa makaratasi. That's all. Hakuna kitu kingine cha maana. Computer labs hakuna. Laboratories kwenye dunia ya leo ya sayansi na teknolojia, dunia ya AI, hakuna computer labs, hakuna maabara. Vijana wanasoma kwa kukariri kwenye vitabu. Inabidi mwalimu aende darasani achore picha ya kompyuta ili kufundisha watoto kompyuta. Kwa nini? Kwa sababu hakuna computer lab, hakuna devices za kufundisha watoto kompyuta. Leo mwaka 2026. Kwa nini? Kwa sababu pesa za kugharamia mambo yote haya ya maana ndizo zinazotumika kugharamia anasa za viongozi. Hili ni jambo hatari kuliko tunavyowaza. Ni jambo hatari sana. Ni jambo hatari sana ambalo linapaswa kutuamsha wote na kupiga kelele. Think about this. Think about this. Unaweza ukasema kwamba bana tunakuwa petty sana, hata vitu vidogo vidogo. No, hivi sio vitu vidogo vidogo. Rais kuvaa saa ya milioni 120 mkononi sio jambo dogo, haswa kwenye taifa maskini kama Tanzania. Sio jambo dogo hata kidogo. Waziri wa afya kwenye nchi ambayo mpaka leo, juzi tu PEPFAR, ule msaada wa rais wa Marekani wa kugharamia matibabu ya virusi vya ukimwi ulivyositishwa tu, nchi imetikisika, watu hawajui wataenda wapi, watu wanakufa kila siku kwa sababu hawana access ya madawa ya kufubaza makali ya virusi vya ukimwi. Viongozi wao wanatumia fedha nyingi kiasi hiki kuishi maisha ya anasa. Unasikia kiongozi amebeba Jopo la watu kibao kwenye ndege binafsi, amewasafirisha, amewapeleka Dubai. Amebeba wasanii kibao kwenye ndege binafsi, amewapeleka South Korea. Amebeba sijui wakina nani, sijui ametuma ndege iende sijui wapi. Ni mambo ya ajabu kuliko kawaida kwenye taifa maskini, yet tunashangilia, tunaona kama vile ni mambo ya maana sana. Hili jambo mimi binafsi linaniumiza sana, linaniumiza sana sana sana, kwa sababu kuna maelfu na maelfu na mamilioni ya watoto ambao wanauawa wakiwa wachanga kabisa, future zao zinadumazwa wakiwa wachanga kabisa kwa sababu ya mambo kama haya.